Yes, bana, moja kati ya story ambayo this time around imekuwa inazungumzwa sehemu mbalimbali ni kuhusu msanii kutoka pale Next Level Music anaitwa Mac Voice. Guess what guys, ni kwamba Mac Voice ameweza kupostiwa kwenye mitandao na sasa hivi ni habari ambayo ina trend baada ya siku ya jana Karima Story ambayo aliweza kuposti videos ambazo zinamuonesha msanii kutoka Next Level ambaye ni Mac Voice, msanii chini ya record label ya Rayvanny, msanii Rayvanny ambaye aliweza kumtambulisha Mac Voice kama msanii ambaye ni talented artist, lakini pia katika record label kubwa ya Next Level Music ambayo Rayvanny aliipa hadhi kubwa. Ukiangalia Rayvanny ni msanii ambaye mwenye hadhi kubwa hapa nchini Tanzania na East Africa, ni msanii ambaye mwenye brandi kubwa. Sasa msanii wake bana ameweza kutrend baada ya kuonekana katika show za Chaka tu Chaka, msanii Mac Voice. Sasa hii imeweza kutoa ile blueprint kwa baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanaamini kwamba Rayvanny kashuka, lakini pia ameshindwa kumsimamia msanii wake ambaye ni Mac Voice. Sasa guess what guys, tuweze kuangalia kwamba kwa nini Rayvanny anahusishwa kwamba kushuka lakini pia kushindwa kumsimamia msanii wake ambaye ni Mac Voice. Na hizi show za Chaka tu Chaka mwaka jana, ikumbukwe, tuliweza kumwona pia msanii Rich Mavoko akiwa katika majukwaa tofauti tofauti akiwa anatumbuiza katika hizi show za Chaka tu Chaka, na watu walizungumza na kusema kwamba ni show ambazo zinalipa na wasanii wamekuwa wanaingiza mkwanja mrefu. Lakini kwa this time around mwaka huu, mwaka 2025, tumeanza na msanii mpya anaitwa Mac Voice. Sasa video zake zimeweza kuwapa simanzi baadhi ya mashabiki wake ambao wamekuwa wamemfuatilizia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia watu ambao wanamfahamu Rayvanny na wakijaji kwamba kwa nini Mac Voice ameweza kufikia hatua hii ya kutumbuiza katika majukwaa local kabisa, yani local back in the street, kwamba akiwa anatumbuiza katika majukwaa ambayo watu wengi hawajaweza kuamini kumwona mtu kama Mac Voice Mnyamwezi ambaye pia yupo katika mikono salama kabisa ya Next Level Music record label ambayo imegewa hadhi kubwa. Lakini pia wapo ambao wamezungumzia kwamba for example Diamondplatnumz, record label yake ya WCB, tumeona kwamba ni record label kubwa, lakini pia ikizingatia kwa brand artist wake ambao wapo chini ya record label hiyo. Lakini pia wapo ambao wamezungumza kwamba endapo siku moja Diamondplatnumz atakuwa yupo hapa nchini Tanzania, basi music ya Tanzania ama muziki wetu utaweza kuporomoka kwa sababu Diamond ndio msanii pekee ambaye kutoka hapa Tanzania aliyeweza kumaintain na kukuza vipaji, lakini pia kuwasimamia wasanii katika ile level ama katika ubora ambao unahitajika. For example, tumeona kwamba D Voice ni msanii ambaye alianza kawaida, lakini mpaka sasa hivi D Voice ni msanii mkubwa na hata ile thamani yake imekuwa kubwa. Lakini pia tumeona kwa upande wa Lavalava mpaka sasa hivi licha ya ups and down, lakini amekuwa ni msanii ambaye bado na trend na anazungumziwa kuwa moja kati ya wasanii ambao wapo na wataendelea kuwepo. Lakini pia tumeona pia kwa upande wa Zuchu. Zuchu sasa hivi ni msanii ambaye mkubwa East Africa na Afrika kiujumla. Sasa niambie guys kwenye comment section kwamba unaonaje baada ya hizi video ambazo zimekuwa zina trend baada ya kumuonyesha msanii Mac Voice akiwa anafanya show za Chaka tu Chaka. So guys, bye bye, lakini pia saria Papa Fim Online kwa habari zingine zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.